Asifiwe tena. Namshukuru Bwana kwa wema wake na fadhili zake ambazo ni nyingi sana maishani mwangu. Na namshukuru kwa sababu ya kuniita katika huduma yake. Ni jambo ambalo sichukulii likiwa mzaha, kwa sababu mimi si mwema sana kuliko wale dada ambao wako Koinange Street, kuliko wale ambao wamekaa katika vilabu na vileo. Natambua ya kwamba mimi si mwema kuliko wao, ni kwa neema tu Mungu ameniita ili nikamtumikie, ni kwa neema tu amenifanya jinsi nilivyo. Kwa hivyo nanyenyekea sana ninaposimama katika madhabahu haya. Nina wingi wa shukrani kwa sababu ya mchungaji wa kanisa hili, kwa sababu ya kunipa. I am sure hata kama hayuko anajua ya kwamba maybe kuna mhubiri. Majina si majina, there is no plural kwa jina. Jina langu ni Milka Nyambura Kinyanjui, nimeokoka. Namshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Mimi ni mshiriki katika dhehebu la AIC, African Inland Church, ambalo liko pale chini Red Cross, tunaliita AIC Shabab, na hapo ndio nashiriki. Na mimi si mgeni katika dhehebu hili. Hii ni mara yangu ya tatu kusimama katika the pulpit where I am. Na mara ya nne nilikuwa na walimu wa Sunday school katika kanisa lenu la PCEA Marigoine. Kwa hivyo mimi si mgeni sana kwenu. Na pia tuko katika ufalme mmoja. Watoto ambao ni wa ufalme mmoja hawapigani. Haijalishi nyumba ya baba yako inaitwa nani, sisi zote tuko katika ufalme wa baba mmoja ambaye ni Mungu. Na ninataka kuchukua nafasi hii kushukuru, kama vile nimesema, mchungaji, uongozi wa kanisa hili, kwa sababu nimekuja mara moja nyingine. Kuna dhehebu ambazo huwezi simama kama wewe si mshiriki wa dhehebu kama hilo mahali pengine. Kwa hivyo I am passing my regards kwa wale ambao watapata mchungaji wa kanisa hili, na wazee wa kanisa pia waambie nina shukurani nyingi kwa kukubali nitumike pamoja nanyi. Mimi ni mama na nafikiria katika mavazi yangu na presentation ambazo ninafanya, there is a message I'm sending to many of you. How many know me? Ni wangapi wameshaniona kwa mitaa, kwa street, sokoni, kununua boga? Ni wangapi wananijua? Pahali pengine na sura tofauti. Kuna pahali ninavalia sura tofauti. Niko hapa kwa sababu ya nimekuwa na marafiki wa tangu jadi. Ningependa tu kuwasimamisha kwa sababu ni vizuri kutambua marafiki ambao wameniconnect na PCEA St. Ninian's. Nina marafiki wawili, dada wawili ambao Mungu alinishushia kutoka mbinguni akanipa. Hao ndio dada ambao ni marafiki wangu, dada Gladys and Josephine. Asanteni sana. Ni marafiki wangu wa dhati. They may not know how. Wanaweza kuwa hawaelewi aje, lakini mimi nataka kusema kwenu ya kwamba wao ni marafiki wangu. More than friends, they have become sisters to me. So, siku ya leo niko hapa ili tumege mkate wa Bwana kama vile Yesu Kristo alivyomega mkate wake. Naamini ya kwamba neno la Mungu linaniambia ya kwamba hakuna wakati Mungu anakusanyisha watu wake bila sababu, bila lile ambalo anataka kuwapa. Hakuna wakati mama ataambia familia yake izunguke meza yake ya mankuli akiwa hajapika. Kwa hivyo siku ya leo naamini ya kwamba mimi na wewe tuna ule mkate ambao baba yetu ametuandalia ili tukaweze kuumega siku ya leo, tukaweze kubarikiwa, tukaweze kubadilisha njia zetu, tukaweze kumtumikia jinsi ilivyo mapenzi yake kwa njia za ajabu hapa duniani. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia itakuwa siku. Wakati mwingine nikinena na watoto niliwaambia kwamba kuna wakati Yesu alizaliwa hapa duniani akiwa mtoto, akakua akawa like a teenager and then akaenda mbinguni. Lakini kuna wakati ambao atarudi tena akiwa mfalme. Na wakati huu ndio tunaweza kuconnect, sisi wa Kristo tuna connect kuzaliwa kwake kama mtoto na wakati ule ambao atarudi kama mfalme, tutaweza kuwa katika njia sawa na yeye.
Tulimpokea hapa ulimwenguni kama mtoto, tukafurahia kuwa naye na miujiza mingi ambayo alifanya. Lakini kuna siku ambayo ni ya maana zaidi, siku ambayo atarudi akiwa kama mfalme. Mimi na wewe tutaweza kumlaki hewani? Hilo ni swali ambalo nataka kila wakati, kila asubuhi tunajiuliza, ili tukaweze kuendelea na safari hii ya kwenda mbinguni ambayo sio rahisi sana, lakini tujikaze. Niko hapa kwa sababu ya siku ya leo. Nataka tena kuchukua nafasi nyingine ya kushukuru uongozi wa kanisa hili, kujua ya kwamba kuna watu nimekutana na wengi wao katika ibada ya kwanza, nilikuwa na wengine ambao sasa tena siwaoni, watu ambao ni wazazi wa kipekee, wazazi ambao one of the partner aliondoka ako hai, na kuna wazazi pia ambao one of the partner baba ilimpendeza kuishi na yeye, wazazi ambao tunaita jamii za mzazi mmoja. Kuna sababu nyingi ambazo zinafanyika ili watoto wakaweze kulelewa na mzazi mmoja. Lakini tunapofika katika nyumba ya Mungu, sisi wote ni watoto wa Mungu. Jinsi utakavyojitolea, hiyo ndio ina maana zaidi kuliko yale ambayo tumeacha nyumbani. Hiyo ndio imani yangu. Mimi nikawa miaka 6.5 iliyopita mume wangu akapumzika. Na nikasema katika ibada ya kwanza, this is an information I don't disclose to many. Hii ni jambo ambalo wengi ambao wananijua hawajui. Na wengi wakawa tukikutana nao wananiambia habari yako mzee, ako aje, ako salama? Na ninasema ako salama because of my own reason. Najua safari ya kuwa mjane ni safari ambayo ni ngumu sana. You must create a defensive mechanism for you to stand. You must reduce, lazima upunguze ile, kuna sako ambayo tulikuwa yeye baba watoto na mimi tukiwa, nilibidi niipunguze ili niweze kupitia na ili niweze kusimama kama siku ya leo nikisema bado Yesu ni Bwana. Kwa hivyo hiyo ni information wengi ambao huwa hawafahamu, lakini ni information ambayo hainiweki chini kutomtumikia Mungu wangu, kwa sababu uko wakati ule nilimtumikia na hata nikamwahidi ya kwamba katika majira yoyote pia nitamtumikia. Na kwa hivyo nikawa katika mtihani, utamtumikia wakati huu ambako kuna shida, dhoruba nyingi na mawimbi ya maisha? Na nikasema yes, nitatumika. That's why I'm here today. PCEA ni marafiki wangu, pia nina wazazi wa kiroho ambao ni Bwana Mr. and Mrs. David Jao. Hao ni washiriki wa Dr. Arthur. I don't know whether he's still the chairman of the Dr. Arthur. Wakati ule akiwa wazazi wetu, nilikaolewa na mtu ambaye ni mwana AIC, lakini roho yake ni ya Presbyterian. So siku nyingi aliattend ibada za Dr. Arthur. Wakati mwingi tukasikiza nyimbo za Ishmael Ng'ang'a, AIC Gathaithi. Ni wangapi walikuwa wamezaliwa? Nani hajui hizo nyimbo? Who can help me? Ona leo maeno maroro kinyame kumamoshe kinyama weraine kumashana kinya adwagima ona roro tokonywake. Hizo ndizo enzi nilizaliwa. Wengine wanashangaa kama Elda Wadeto. Sasa nikawa nashangaa, Ishmael Ng'ang'a aliishi miaka mingi sana nyumbani pale kwa mzee pale Gathaithi. Tukawa sasa tuko katika wakati tumeenda kutembea nyumbani na shiriki, yeye ni mpenzi wa PCEA, kwa hivyo niliona ule mzee akifanya kwaya. Kwa nyumba yangu kuna kanda zile za kuzungusha na bairo nyingi za Ishmael Ng'ang'a. Nilipokuwa nikipitia hali ya maisha najiuliza, mai maya marĩ marũrũ hĩndĩ ya Ishumaeli rĩ, makĩhanaga atĩa? Angĩkorwo nĩ araikara kuo thaa ici tũrĩ rĩ, angĩta maya atĩa maya tũrĩ namo thaa ici? Wakati ule wa Ismail nilifikiria mambo si magumu. Mshiriki ambao ni mcha Mungu na anaelewa ushirika wa Mungu.
Na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati ule sio yale ambayo tumeyaona. Hakukuwa Gen Z. Bwana asifiwe. Na mae no mareke maruru umuthi tukumeta atia? Lazima tuwe watu ambao wanajielewa wewe ni nani katika ufalme wa babako, in that house, Furani's family, Karaja's family, tuko na jamii moja hapa ambayo inaitwa Mungu's family. Wewe ni nani katika hiyo jamii? Na hilo ndilo somo ambalo tunataka tulipitie siku ya leo, ambalo maandishi yangu yako katika Kimombo, nitajaribu kuyaleta katika Kiswahili. Vyombo vya heshima katika nyumba. Paul anapoandikia Timotheo anamwambia basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vya heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilicho safi kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo jema. Hiki ndicho chombo ambacho tunataka tutazame siku ya leo. Na Timotheo 3 na mstari wa 17, tutakuwaje chombo hiki? Ni kwa sababu 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda tendo jema. Bwana asifiwe. Katika nyumba hii Paulo ananena kuhusu nyumba kubwa kama ile yako na mimi pia. Katika nyumba hii ambayo tumeketi, nyumba ya Mungu ambapo tumeketi hapa kama vyombo. Paul anaongea kuhusu vyombo ambavyo ni tofauti. Katika Kimombo nilikuwa ninaongea kuhusu vessel. Nikasema katika dictionary vessel ni a hollow container, kitu ambacho unaweza tia kitu kingine ndani. Mtungi tunaweza weka maji, a flower vase tunaingisha maua ndani, kikombe tunaweka chai. Hicho ndicho chombo. Paulo ananena kuhusu vyombo tofauti. Vyombo hivi ambavyo vina mtu mmoja, ni nyumba moja ya Bwana mmoja, lakini ndani yake kuna vyombo ambavyo ni vya dhahabu, vingine ni vya fedha, vingine ni vya miti, vingine ni vya udongo. Gold, silver, clay and wood. Lakini vyombo hivi ni vya mtu mmoja. Tofauti inafika wapi katika matumishi? Tumesoma pale na kusikia ya kwamba mtu akijitakasa atatengwa. Vyombo hivi ambavyo kuanzia ambacho ninatumia hapa, the pulpit, the microphone, I am sure even if I was absent, wakati vilinunuliwa havikutumika kama mchungaji hajaziweka wakfu. Setting apart for God's work. Mchungaji akasema kuna vyombo ambavyo vimenunuliwa, iwe ni mtu ambaye alijitolea akaleta chombo kanisani, iwe ni kanisa ambalo tumenunua, lazima vyombo hivi viwekwe wakfu. They must be set apart from all the other work, na zinapewa kazi ambayo ni ya heshima, kazi ya kutumika katika nyumba ya Mungu. Basi Paulo anafananisha, anatumia mfano huu wa chombo hiki number 1 cha dhahabu. Chombo hiki anasema ya kwamba matumizi yake na jinsi kinavyotunzwa pamoja na fedha ni tofauti sana na kile ambacho cha mti na cha udongo. Nikapeana mfano asubuhi nikisema ya kwamba katika maisha ya mama yangu nikaona akitulea tulikuwa na chungu, the pot, ambazo hatukuwa na za mabati, tulikuwa na the real pot made of clay. Na wakati uliachwa kuchunga githeri, ukaangalia haukuwa careful, unataka kwenda kucheza, enda utie kuni, Ukaweka kuni either nono ama ukajaza, ikagonga chungu chini kikapasuka. Wakati huo mankuli haikufika mwisho. Wakati mwingine tuna mwiko ambao umejengwa na bao. Mwiko huu katika hali ya vyombo ambavyo naongea kuhusu viwili, vyombo vya heshima na vyombo vya kawaida, honorable vessels and common vessels. Vyombo hivi ambavyo vimejengwa na bao vinatumika kwa kazi ya kawaida. Hivyo tu o uregeretie tu moko. After all, mwiko ti wa gutinda ũgĩthumbũka kũrĩa ũrawĩiga. Gĩkombe kĩu kĩ hau kĩa plastic nĩkĩo ciana inyuagĩra, nĩ gĩa kawaida. No harĩa ũguo wall unit-inĩ hena ikombe ingĩ. Atumia hena iciko ciĩna gold coated. Tunaendea hizo za gold, za dhahabu, zingine ni za silver. Hizo tunaponunua si za kupea watoto wakikulia na wajukuu wachezee na mchanga. Hizo kuna pahali unaficha. And even you put it at a key and lock. Hizo ni za kipekee kwa sababu wewe ndiye mwenye nyumba. Vyombo vyote ni vyako, vile vya plastic, vile vya miti, vile vya udongo, vya dhahabu, vya fedha, lakini matumizi yake ni tofauti. Kwa nini matumizi yake inakuwa tofauti? Number one, hali asili yake, the nature of the thing, material ambayo imetengeneza chombo hiki. Unaona hiki hata katika hali ya kuwa dhahabu lazima uwe uligharamika kukinunua. Kile cha plastic umenunua tu kwa bei ambayo haikukusumbua. In fact, it was an impulse buying. Ulienda sokoni hauku umepangia kitu, lakini ukaona ka key holder, ukaona pahali unaweza weka vijiko juu ni ya plastic, ni ya udogo, ukaweza kununua. Lakini kile cha dhahabu unanunua ukiwa na mpango, na kinapofika nyumbani basi kinakuwa cha heshima. Unakitenga na vingine vyote, unakitumia wakati fulani, lakini zile zingine zinatumika wakati wa kawaida. Githeri kimeiva, nichotee hapo uweke na chumvi. Do you go for a gold plate? Wakati githeri kimeiva, unataka kuru 1 2 3, pea babako. Don't reason this. Utaweka sahani ambayo ni ya dhahabu, tunaweka zile za kawaida. Lakini kazi ya vyombo ambavyo ni vya dhahabu ni kazi ambayo imetengwa. Katika nyumba ya baba yetu ambaye ni Mungu, ana vyombo. Siku ya leo ninaposimama darasani, ninapoanza mafunzo yangu pale shuleni, on Monday huwa naandika ya kwamba nataka by Friday ikifika watoto wangu wawe wameelewa mpaka hapa. Sasa siku ya leo nataka tutembee pamoja. By the end of my sermon, mimi na wewe tujiulize, sisi ni chombo gani katika nyumba ya baba yetu? Jambo lingine, chombo cha dhahabu jinsi kinavyowekwa nimesema ni jinsi tofauti. The trophies that we have, tulienda mashindano tukapewa vikombe vya dhahabu, zinawekwa pale juu. Maybe you have them katika kanisa lenu. Halijawekwa chini ya kitu, kimewekelewa pale juu. Once in a while kinapanguzwa na kimewekwa pahali hatuwezi tingiza isianguke iharibike, tunaichunga. The care and maintenance, jinsi tunavyochunga vitu hivi, tunavichunga na njia ya ajabu, vile tunavyovitumia, usage, the frequency in usage, tunatumia vyombo hivi aje? Mungu wetu akiwa mbinguni, yeye ndiye baba mwenye nyumba hii ambayo tumeketi mimi na wewe. Anakuhesabu kama chombo. Wewe ni chombo cha heshima ama wewe ni chombo cha kawaida? Timotheo wa 3 mstari wa 16 na 17 unatukumbusha ya kwamba neno lote ambalo liko katika Biblia ni lenye pumzi, lina uwezo wa kubadilisha, kuadibisha, kukosoa, kurekebisha, ili mtu wa Mungu akawe sawa. Mungu wetu ana vyombo vyote na hata tupa, kama jinsi nyumba yako ina vyombo vya aina yote na hujatoa yote chombo chochote nje. Jinsi ni kujiuliza, siku ya leo tunapaswa kujiuliza, wewe ni chombo cha aina gani?
Tunapoangalia vyombo hivi katika usimamizi wa maisha yetu kama Kristo, tunaona vyombo vyenye heshima zinasimamia utakatifu na uungu, jinsi ama uwezo wa kukataa dhambi, uwezo wetu kama vyombo vya Mungu wa kusema hapana kwa dhambi ni kiasi gani. Hiyo ndio inatuweka katika the grouping of chombo chenye heshima ama chombo chenye kawaida. Vyombo vya kawaida vinaonyesha, nikisoma na English and then I'll translate, a life that is distracted with the cares of the world. Vyombo hivi vya kawaida vimejaa kuchanganyika. Mkristo hajielewi ya kwamba yeye kama ni Mkristo ama ni wa dunia. Akitembea katika vikundi anaweza pata moja. Siku ile ingine nikasema kuna watu wanajua Yohana Mbatizaji na kuna wengine wanaelewa Yohana Mtembeaji vizuri zaidi. John the Baptist and John the Walker. So kuna watu ambao wanatumia John the Baptist kwa wingi, ambao wengine wanatumia Yohana Mtembeaji kwa wingi. Mimi Mkristo ninapotembea na wale Wakristo wenzangu ninaweza kusimama. Lakini ninapokuwa katika kusanyiko la wale wenye vileo, niko wapi? Do I become conformed with the styles of this world, or I'm transformed and the renewal of mind every day? Ninaweza kusimama ya kwamba situmiagi hizi. Tunatumia music all over. Kuna mambo mengi nimesema ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi maene maroro nona makerora gare. Wewe Mkristo umesimama wapi? Wewe ni chombo gani? Ni wewe unatia ule uchungu katika maji ile yawe machungu, ama ni wewe unasimama katika maji ambao ni machungu unayafanya neutralization, unayafanya ule uchungu wa maji yapungue? Tunapitia maisha ambayo ni magumu sana katika ulimwengu. Kulea watoto tumewaona, nikasema asubuhi niko na wafamilia ya wasichana wanne. Taking care of girls alone is a challenge. The other person in the morning akaniambia taking care of boys alone is a challenge. So nikasema nimefunga mdomo. Nilifikiria kulea wasichana ndio shida, mwingine akaniambia kulea vijana wavulana peke yako ndio shida. Watoto ambao hawaambiriki. Mnenaji mwingine wa kutia watu nguvu akauliza, siku hizi methali ambayo inasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo inafanya kazi? Nijibuni wazazi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Siku hizi is it applicable? Tumelea watoto wetu, tumewaleta kwa madhabahu tangu akiwa hajielewi, amewekewa mikono. Where are they now? Bado maji ni machungu. Lakini kama Mkristo nitaendelea kuwa kama maji machungu ama nitajaribu kufanya maji yawe na utamu wa aina fulani? Hata wakati watoto wangu wanaona ya kwamba I have two adults. I thank God that mmoja wao ni mwombezi. But there are sometimes tunaketi na yeye na argument zake ninakasirika. Mama mwingine nikiwa nimekasirika mwisho sana akaniambia, we chunga. Do you know what the devil want? Sikizeni pia nyinyi wazazi niwagawie lile ambalo nilipata. Ati ya kwamba shetani ameingilia watoto wetu. Amewafanya ili waje wafanye mambo hayo machoni mwako. Utoe laana katika mdomo wako. Tujichunge wazazi, tusilaani watoto wetu. Tuendelee kuwaombea hata na wakati huu. Hata kama alikuwa wa kanisa aliacha akafanya yale ambayo haihusishi. Elders ambao tumeketi hapa, unaposimama kuhubiri na mtoto wako ndio sio example kwa wengine. Bado usife moyo. Mungu anataka chombo chenye heshima. Mtoto wako sio mwenye anakuqualify kuwa mwenye chombo chenye heshima, ni tabia zako. Na haijalishi majaribu ambayo utapita. Naamini ya kwamba chombo hiki chenye heshima ni kama dhahabu ambayo wakati unaendelea kupitia ndani ya moto ndio unaendelea kung'aa. So my sisters and brothers, don't lose hope. The world is evil. The world is sick.
Na hatutahama, tutakaa huko ndani. Tutaendelea kusimama kama vyombo vyenye heshima hadi Mungu wetu atakapotoa ushuhuda ya kwamba kama Ayubu, enda ukamjaribu yule namjua, enda umjaribu na kila kitu, lakini usiguze roho yake. Lazima Mungu atatoa ushuhuda kwa ajili yako, na hatatoa ushuhuda wakati wewe utakuwa chombo cha kawaida. Lazima tuwe vyombo, tutamani kila mmoja wetu kuwa vyombo vyenye heshima. Nimesema vyombo vyenye heshima zinapopitishwa katika moto hazibadiliki. Silver may fade. Ile fedha inaweza badilisha rangi kidogo kwa sababu ya uchungu na moto mingi ambayo iko exposed to. Lakini gold inapopita ndani ya moto inaendelea kung'aa zaidi na zaidi. Wakati watu walisema, aha, alichomekewa, wacha sasa tumuone anaelekea wapi. I thank God because of my sister Elder. Huyo ambayo ametangazwa hapa ako na shida. On Friday niliweza kukaa katika kikao, alikuwa speaker. Na tukaweza kuinteract na yeye, na maneno yake ni ya kwamba vitu zilichomeka lakini sio mimi nilichomeka, lazima nitumike. Nikamwambia, by the way, I'll be speaking in your church on Sunday. Akaniambia, I am also speaking in a different church, I'll be absent. You have my blessings. Siku ya leo huyo mwenye anasaidiwa kujenga tena haoni kuchomekewa, anaona kazi ya Mungu ambayo haijafanyika. Hiyo ndio ana haja nayo. Vyombo vya dhahabu. Vyombo vya dhahabu utakapopitia moto, you will not have a lot of complaint. Hautaweza kushida ukilalamika, mchungaji hakuja kuniona nikiwa mgonjwa, mara wa mama wamenitenga, sijui wananiona mimi sina viti vya maana. Hicho ni chombo cha kawaida. Mungu anapotutazama kutoka mbinguni haangalii hali halisi ya maisha yetu, anaangalia roho zetu. Anataka kujua ni nani huyu ako tayari kama Isaia. When you read Isaiah chapter 6, Isaiah ana confess na kusema ya kwamba wakati Uzia alipoaga, hivyo ndivyo aliweza kumuona Mungu. Kuna Uzia wangapi katika maisha yako huyo ambaye anakuzuia kuwa chombo cha dhahabu? Uzia alipoaga, Isaia akatembelewa na maserafi. Anasema ya kwamba serafi ambalo lina mabawa likiwa limekaa limebeba kaa la moto katika miguu yake, likaliangusha katika midomo ya Isaia. Akagundua ya kwamba midomo yake imekuwa miovu. Na alipotakasika, kama vile neno limetuambia siku ya leo, tujitakase, tujitenge nao ili tuwe vyombo vya heshima. Isaia alipokuwa akikaa na watu waovu hakujielewa. Lakini Uzia alipokufa, mbingu zake zikafunguka. Na kaa la moto lilipoguza midomo yake, akajua ya kwamba midomo yake ni michafu. Ni mara ngapi tumekuwa na midomo michafu? Midomo michafu inawea kwamba tunaweza ongelea wengine na kuwavunja. Ni watu wangapi wamekosa kuja katika ibada kwa sababu ya neno ambalo ulitoa? Na watia moyo, hata kama umeketi hapa na kuna mtu alikukwaza, usikubali kuwa chombo cha kawaida, kuwa chombo cha heshima. Chombo cha kawaida ni kile ambacho kinaguzwa. You break because you are made of clay. Unagongwa kidogo hivi, mtu alipita bila kuona akakukwaza kidogo, ukavunjika. So at the end of the day you'll be shapeless. Usiwe kama hicho chombo ambacho kikipita ndani ya moto utakuwa kama chombo kimejengwa na mti, hautatokea pande ile ingine. Wanalika, tumejaribiwa east west, hakuna kazi. Wasichana, I always tell my girls, teenagers, especially shuleni, have a price tag. Ukienda Naivas hapa unakuta nguo bei yake iko na hiyo tag, unaambiwa sijui ni ya Turkey, bei ambayo imeandikwa hapo unasema wa, si ya kila mtu, si ya mtu kama mimi. Wasichana tuwe na price tag ili tunapopitishwa ndani ya moto, hata wakati huo ambao huna transport, you will stand and you'll thank God because of the legs that he gave you, and you'll walk home because you cannot die. You will not be cheated. As I talk to my sisters who tunalea watoto peke yao, wakati mwingine unajaribiwa na unaona this is too much, I have gone through it.
I am a testimony. Yes, it is too much, but there is a God in heaven who promised. Wewe mjane, yeye ndiye mume wake. Wewe ambao ni mtoto yatima, yeye ndiye baba yako. And he is the richest man in the world. Hizo pesa ambazo unaona zina wengine ni yeye aliwapa. Kwa hivyo ukimtumainia ana uwezo. Mradi tu usimame kama chombo chenye heshima. Don't compromise your dignity. Don't. Simama kama chombo cha heshima. Tunaenda kutafuta kazi, hatuna kazi, kuna upungufu wa kazi. We are given some conditions. Don't compromise your dignity. Don't sell your birthright. Wacha kuuza urithi wako. Kazi hiyo ambayo tunanunulia watoto wetu haitasimama, and when we are gone, because we will not be there forever, watoto hawa watapata shida kwa sababu ya hiyo hongo ambayo ulitoa ukanunulia mtoto wako kazi. Na wewe pia sio chombo cha heshima. Tutakuona huku nje ukiwa umenawiri katika macho ya mwanadamu, lakini tutafute kuonekana tumenawiri mbele za Mungu wetu, ambaye ni baba ya kila mmoja wetu, ambaye anatuita katika nyumba yake tukawe vyombo vyenye heshima. Tutakapopitishwa moto, wakati nchi yetu inatingika, wakati kama huu, which speaker unasikiza mnenaji mgani? Tuko hapa. The other time tuliongea na mtu nikamwambia, if there is anything that is wrong, sorry, kama kuna jambo ambalo ni ngumu katika nchi yetu, na hukumu kanisa, mimi nikiwa mmoja wake. Na mnenaji yule mwenye nimesema alinisikiza, who is your sister here, akiwa akinena siku ya Ijumaa, akanifunza jambo moja, ya kwamba kama vitu unaona vimeharibika, havijaharibika, vilianza kwa uharibifu. If you see things are wrong, they are not wrong right now, but they started wrong somewhere. Tumejichanganya na ulimwengu. Hakika Mungu anapotuangalia kutoka mbinguni, anaona ya kwamba hizi ni bao, store yangu imejaa vyombo vya bao, imejaa vyombo vya udongo. Nahitaji, kama vile neno inasema 21, nahitaji mtu wa kutumika kwa sababu ya kazi yangu, kazi jema pahali. Kuna mjane anapaswa kutembelewa, kuna yatima ambaye anapaswa kusomeshwa, kuna praying and fasting because of a certain issue ambayo ni ngumu sana. Mchungaji anapaswa kuwa na watu ambao wanaitwa prayer warriors. So whenever he is preaching, kuna watu ambao wameshikilia mikono yake. Hatuko, we are very busy. Aombewe na mke wake. After all, sio mimi nimeitwa, ni mchungaji. Mungu anatafuta vyombo vya heshima katika nyumba yake, vyombo ambavyo atajua ya kwamba mchungaji sasa ninamtuma katika eneo lenye uchawi, na anahitaji kusimamishwa na mtu ambaye hajajichanganya. Anapotafuta chombo hicho katika nyumba yake, anakupata ama ananipata? Because I believe Mungu is a destiny connector. Wakati mchungaji anahitaji maombi ili akaweze kufanya kazi, lazima Mungu atamtumia wale ambao watasimama naye openly ama katika siri. Unaamshwa na Mungu usiku saa 9 usiku, unaambiwa ombea mchungaji fulani, na unasema by the way tulikuwa na mchungaji jana, hata tuliongea kwa simu, kwani ako na shida gani? Sidhani ana shida. And you continue sleeping. Chombo cha heshima kitaamka. Unapoonyeshwa maono ya kwamba ombea mtu huyu, utaamka bila maswali, utaweza kumwombea ili kazi ya Mungu isimame. Vyombo vya dhahabu, vyombo vya kawaida, vyombo vya heshima, vyombo vya kawaida. Ningependa tujiangalie, self examination. Paulo ana encourage, anatia Timotheo moyo na watu wote ambao Timotheo alikuwa anahudumia kwa jumla, akiwaambia angalieni maisha yenu, kila mtu ajihoji. Paul anatumia neno ambalo katika kimombo linaitwa striving.
Wakati mwingine anasema I'm stressed, I'm pressing on. Kwa hivyo hii safari sio rahisi. Kuwa chombo cha heshima haitakuwa bread and butter. Haitakuwa tu siku moja nimeamka. Nitakuwa nimepita mabonde na milima. Nitakuwa nimepitia moto siku baada ya nyingine. Nitakuwa nimejaribiwa east west, lakini nimesimama. Na Baba akiwa mbinguni atanihesabu kama chombo cha heshima. Baba anapokuwa mbinguni anaona ya kwamba pale kuna mtoto wake ambaye anaweza simama. Siku moja hadithi ikapeanwa ya nyanya mmoja ambaye aliishi kanisani. Nyanya ambayo ni mzee sana. Nyanya ambaye aliingia kanisani na kutoka na mtu hakuona tu, oh, ule shosho. Oh, okay. Ule shosho akapumzika. Na mafarakano yakawa yamejaa katika lile kanisa. Na watu wote wakajiuliza ni kwa nini? Na Roho wa Mungu, kwa sababu tunapoamini Mungu, Roho wake hututakasa ili tukawe vyombo vya heshima. Roho wa Mungu akashukia mmoja na kumwambia, by the way, na unajua ule shosho mwenye alikuwa aliaga, hatukujua kwa nini kila wakati alikuja kanisani na kujifungia kwa room fulani. So at the end of it all wakajua ya kwamba kumbe kanisa lile lilikuwa limesimamishwa na yule nyanya mzee ambaye aliingia kanisani kabla ya kila mtu, akatakasa dhehebu la Mungu, akatakasa kila mtu ambaye ataingia, akaombea yule mwenye neno. Sasa amepumzika. Kanisa likaanza kuyubayuba. Kutapatikana wapi? Not one, not two, not three or 10. Hawa ambao ni dhahabu, ili Mungu awatumie kwa kusudi lake. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ana makusudio mengi. Neno la Mungu linasema ya kwamba shambani mwa Mungu kuna kazi nyingi. Wakati Isaia alipotakaswa, ukiendelea hapo mstari wa 8, Isaia chapter 6 and verse 8 inasema, then I heard a voice saying, Isaia yule mwenye alikuwa muovu, mwenye midomo miovu, akasikia sauti ikiuliza, ni nani tutakayetuma? Ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Naye akiwa ametakasika akasema, mimi hapa Mungu nitume. Kama hatutatakasika, Mungu wetu atatutumia kama vyombo vya kawaida. Nikasema ya kwamba watu wanapitia machungu, lakini wamepitia kwa siri. They know their God. They have been encountering day in, day out with their God. So they don't need to call pastor at night. My child is sick. Yes, you can call. Nikasema neema ni tofauti. Unaweza mpigia, lakini Mungu anataka vyombo hivi ambavyo vimetakasika, vimekuwa, vimepitishwa kwa moto kiasi ya kwamba tunaita mchungaji wakati tuna Thanksgiving. Na wakati tunaita mchungaji tunamwambia mchungaji, this is what we have been going through. Na anasema wa hayo yote na sijajua. Nikasema asubuhi ya kwamba mchungaji pia ni binadamu, ana mambo yake, ana familia yake, his nuclear family and the extended family, extended in both sides. Na sasa ana jamii ya Mungu ya kutumikia. Kwa hivyo wakati mwingine tunapomhitaji na hapatikani, tutajifunza kuwa vyombo vya dhahabu na tutasema, instead of complaining we'll say, hey, our pastor looks very dull today. Let me have an hour to call upon heavens because of my pastor. Nimemjua siku nyingi lakini sijajua ni kwa nini leo anakaa chini. Instead of complaining, hey, leo pastor ako na moods. Hii leo sijui alikuwa na nini. Uliona huyo elder. There is no time for that katika vyombo vya dhahabu. Unapokutana na dada yako siku moja, Daktari Mugo, daktari the pediatric, daktari wa watoto, somebody Mugo, I think he worship with ACK Church. Siku moja tukawa katika kanisa letu la AIC tumemuita within the leaders retreat aje anene na sisi kama viongozi so that we can be able to execute the mandate kwa washiriki. Na mzee huyu ni miaka mingi sana imepita, almost 10 years. I remember his words very clearly. Ya kwamba kila wakati, and I'm not saying you do this, elders wa hapa, I'm just giving an example. Kila wakati utakuwa mtu wa kuketi hapa mbele kama elder.
Yeye akiwa elder katika St. Christopher's here neighbor, akaamua siku moja wataketi na mke wake at the back there where they are washiriki. Na siku moja, siku hiyo akaona praises kama zenye tumeongozwa na dada wetu. How many feels that we continue with the afternoon praise? Ni wangapi wanajisikia tuendelee na praises? You know the Bible says Mungu hukaa katika kusifiwa kwake. Nilisikia tusiendelee na mengine to praise God. Bless you my sister. So daktari akiwa pale, watu wameimba sifa, wana dance, wana jump kama Elder Kang'ethe hapa, wanafanya yote. But there were two people, a man and a woman, just standing. Wakasimama, akawaangalia, Yeye anaimba, anaangalia, anaona hawa ni nini? Yaani hawajihisi vile ni utamu. Ni kwa nini hawa watu? Ni kuokoka hawajaokoka? But he made a resolution. After the service, nafuata hawa watu mpaka nijue ni kwa nini hawakusikia utamu huu wote. And then he went out. When the ibada was called off, wale watu ndio walikuwa wa kwanza kuchomoka na kwenda. Na yeye akaharakisha akawashika mikono chini ya mti wakaongea. Akamwambia nimewatazama, kumbe these people were a couple. And kumbe hawa watu walikuwa wamepoteza mtoto wao wa kwanza just a week. Wanamwambia today is Sunday, last week we buried our baby, our firstborn baby. So you can imagine, kama wewe sio chombo cha dhahabu, you will not bother why people are not dancing in church. You will just condemn. Watu wanakuja church kufanya nini? Kwani hawajui maana ya kanisa? People are carrying burden. And as I conclude, tutamani sisi wote kuwa vyombo vya dhahabu, kwa sababu Mungu atatutumia. Yule mzee alinifunza jambo ambalo ni la maana sana, na nikaona ya kwamba alikuwa ametolewa na Mungu katika ACK aje kwetu na hajairudi tena siku hiyo moja, ili anene na moyo wangu. Nijifunze kutohukumu. Nijifunze kuona ya kwamba mtu huyu unapomuona akienda na njia hii, lazima awe na jambo ambalo anapitia. Kwa sababu ya sisters wetu na brothers ambao wako katika kongamano hili ambalo nilisema mwanzo, ni vizuri sana kuwapa nafasi na kurecognize ya kwamba pia ni wao ni vyombo vya dhahabu. Haijalishi kama wewe ni mjane, haijalishi kama wewe uliachwa na mme, haijalishi kama ulijikuta na mtoto ambaye hauwezi eleza. Let us not tell them baba yao alikanyangwa na katapira. Siku moja nimekuwa na crisis na rafiki yangu mmoja. Msichana ako university. Akaniambia nimekasirika sana. Nikamwambia ni nini my friend? Unajua fulani aliambiwa na mamangu tangu akiwa hai asikai niuliza babake ni nani. Na sasa amenikasirikia kwa nyumba, agali ni university. Amenikasirikia na niambia nimpeleke kwa babake. Mimi nimekasirika, nikamwambia excuse me. Wewe umesoma. Huyu mtoto amekuheshimu hiyo miaka yote. And I just gave an example. Na sasa usipomwambia babake ni nani? And you see, in attraction, when people are getting married, there is an attraction. So usipomwambia babake ni nani, awe alioa, ama hata yeye babake ni tabia ya sugar fathers, siku moja apatane na huyu mrembo, na kwa sababu ya damu, ni damu yake wavutane, and you find them that they are pushing together, what will you do? Kama yu mzazi alienda akapata familia ingine na amepata very handsome boy, na msichana wako amekuwa attracted na yule kijana, na mpaka siku ya mwisho anakuletea, mama, I want to get married. Tuletee. And then huyu ni nani? Aha, kwenu ni wapi? Baba yako ni nani? And then this is your brother whose mistakes. Come to church. Mungu haangalii single, married. Wakati mwingine nachekesha watu nasema the status that I'm carrying today, to change it is very hard. And I'm not praying evil upon anyone. To change my status, it will take time. A lot of decision. Aha. Watoto wangu wamefika wapi? Nataka kuolewa. I don't think for now I need to get married. The only agenda I have right now ni ya kulea watoto wangu wafike pahali ambapo ninafika. Lakini mwenye ni married, a twinkle of an eye, And you come where I am. So I normally tell people, where I am, changing my status, it will take time. But those people who are lean, changing your status, it is only by the grace of God. It can take time any time. So let us appreciate each other. So I'm saying God is not looking about the status. He is looking at honorable vessels. Mungu anatafuta vyombo vya heshima. Hata kama ulimess na ukaamua kurudi katika njia za Bwana, Mungu wetu hahesabu kama mwanadamu yesterday, anakuangalia kuanzia saa hii na kuendelea. Anataka watu wa kutumika. Na nikasema for my sisters and my brothers who are here, who are parenting alone, kuna stages za sorrows. Wakati unapitia shida ya kupoteza, kupitia kwa kifo, kupitia kwa kuachwa, kupitia kwa njia yote. Kuna wazazi wengine hapa wanasema wewe kijana hautaoa msichana wa aina hiyo, na mlikuwa mme move on, maybe mko na watoto. Kwetu hatuwezi oa hiyo kabila, kwetu hatuwezi oa watu wenye hawajasoma. There are a lot of things. Maene maroro. There are a lot of things. Kuna mambo mengi yanaendelea. Tembea uyaone na uyasikie. Unapopitia the breakages, unaposikia ya kwamba roho yako iko chini. Nikasema Samueli wa pili, katika kitabu cha Samueli wa pili 12 mstari wa 20 hadi 21, tunampata Daudi. Daudi ambaye Mungu anasema the man after my heart. Na wakati mwingine najiuliza Mungu aliangalia nini kwa Daudi mpaka kuua mtu na kuchukua bibi yake, bado alikuwa the man after. But I learned one thing. Nikajua ya kwamba Daudi alijua kutubu mbele za Mungu. Alijua kusema ni mimi nimekukosea, nimekuja kwako, naomba Baba kusamehewa nawe. Na akafanyika chombo cha heshima. Hekalu la Mungu likawa limejengwa na amemwahidi ya kwamba katika ukoo wako, even if you not build the altar, katika ukoo wake Suleimani tunamuona akijenga hekalu la Mungu. Wakati umepita kipindi kigumu kama Daudi alipopoteza mtoto ambaye walipata na mke wa Uria, Daudi aliishi chini akilia. So I'm encouraging my brothers and sisters who may be seated here. Simama, stand. Daudi alilala pale chini, alisimama. Arise. Hatutaishi kwa matope. Hata wewe ambao umebackslide, hautaishi hapo kwenye umelala. Kusudio la Mungu. God has a destiny and a big one for you. That's why the devil knew it and he came ahead of you. Akakuconfuse, ukaingia katika anasa za dunia. And now I'm here to tell you that our God is not remembering your yesterday. He is waiting for you right now. Daudi akasimama, akaoga, ondoa uchungu wote ambao umepitia. Huyo mtoto ambaye unaambia babake alikanyangwa na katapira kwa sababu ya uchungu, ondoa sasa hiyo uchungu. Vyombo vya heshima havitatumika ukiwa na uchungu ndani ya roho. Anoint yourself. Pray for the Holy Spirit. Omba Mungu akupe roho wake mtakatifu akufanye kiumbe kipya. Badilisha nguo. Katika that verse tunaona Daudi akibadilisha nguo ambazo aliishi akiomboleza nazo. Kubadilisha nguo, nimesema tafuta mchungaji, mwambie mchungaji, nimepitia uchungu wa kila aina, lakini sasa nimeamua na kuja kumpa Mungu shukurani zangu, na kuanzia sasa nataka kumtumikia. Ingia katika hekalu la Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Whether single, whether married, whether you are married, going all the challenges of marriage, maybe your spouse si mwenye ulifikiria, na unajuaje sio yeye? Wewe ndio unafikiriaga. Those weaknesses you see with your spouse, Mungu alikusudia wewe ndio utazi overcome. So stop complaining. I'm here to tell you to stop complaining. Huyo mzee mwenye haji church, ni wewe utamuonyesha Mungu ni nani. Stop complaining. Mungu alikuweka hapo akijua roho yake ni wewe utaiweza, akiwa na roho ngumu. So tukae katika uwepo wa Mungu, tumwabudu Mungu, tukae nyumbani. Daudi alikuwa nyumbani akipitia mambo haya yote, alikuwa at home. Nyumbani inamaanisha jizungushe, kama vile nimesema, ni reduce my circles. Jizungushe, surround yourself na watu ambao watakujenga, watu ambao watakuinua, watu ambao hawakukwazi. Watu wa Mungu, nataka kuwaambia, wakati wowote mnaishi na wajane kati yenu, mimi nimejifunza kama mjane kuondokea mpira, inaitwa hivyo, sijui kama kunaitwa hivyo.
When things are too much, najifunza kuondoka. Kwa sababu kitabu cha Exodus ni kinaitwa Kutoka. Kutoka 22 mpaka 20, chapter 22 verse 22 inasema ya kwamba utakapofanya mjane amwage machozi, Mungu mwenyewe anasema atakuja kwa upanga na atakumaliza, ili watoto wako wawe yatima na pia mke wako awe ya mjane. As a vessel that I'm striving, kama chombo cha dhahabu ninatafuta kuwa, nimejifunza kuondokea mijadala ambayo itanikwaza, na nisiende nyumbani nikilalamika kwa sababu ya mtu, kwa sababu ninajua nitakapomlilia Mungu wangu kwa sababu yako ambao umeketi hapa, God will come and fight for me. So I avoid. Mwanadamu ni mwanadamu, anakosea, but neno lake ni imara ya kwamba ni mjane yoyote atakapopiga magoti amlilie mume wake, mume huyo atampigania. Huyo mama ambaye ako peke yake, ambao unadharau ukimuita maneno, atakapopiga magoti na kulilia huyo ambaye ni mume wake, mume wake akija kumpigania atakuumiza. Kwa hivyo ndio nikasema nimejifunza katika mijadala, nikiona hapa hakuendi sawa, ninatafuta njia hii. Kwa sababu gani? Sitaki kuwa chanzo cha laana ya mtu. So ishi na watu ambao wanakusaidia. Baadaye Daudi akaitisha chakula, akakaa, akala na akanywa. Tusome neno la Mungu kwa wingi, tuombe Roho Mtakatifu katika hali ya utakaso. Sanctification and purification ndizo zinatufanya tuwe vyombo vya dhahabu. Kumuogopa Mungu na kutembea katika njia zake. Sisemi ya kwamba tutakuwa perfect, lakini Paulo anasema ninachuchumia baraka hizi, ninapigania, ninang'ang'ania, I'm pressing on. So it is not easy. Lazima tupiganie, tusimame tukiwa wenye boma, mke na mme, tusiwe, tukiwa wajane, tukiwa wale walezi ambao wanalea peke yao. Sisi wote tunatembea katika barabara moja ya kwenda mbinguni, na ni lazima tushikane mikono. Naamini ya kwamba Mungu hatafurahia kuniona mbinguni akikukosa, na alinipa nafasi na wewe. So ni vizuri kuwa na positive impact wakati wowote tunaishi. Ongea na mwenzako, mwambie kuna mbinguni. Nimesema mambo ambayo yanafanyika katika nchi yetu, most of the time I'm blaming myself as a church of Christ. Tuna compromise too much. Ukipata makosa ambayo yanafanyika hata kazini pahali ambapo unafanya, hauwezi ita makosa, unaitafutia kajina. You do a lot of justification, na basi unajiondoa katika group ya vyombo ambavyo ni vya dhahabu, vyombo ambavyo Mungu anataka wasimame na waseme my no is no, na sitajichanganya na chakula cha mfalme ili nikaweze kupata manufaa yangu. Nataka kusimama na kukosa all the benefit, but I get the kingdom of God one day. So kwa wadada zetu, mjipe moyo na mkumbuke mambo haya. As like now I said, sipendi sana kushare my status, lakini kama juzi nimeanza kufikiria, nimesema Mr. and David Jao ndio wasimamizi wetu wa harusi. Yale ambayo nilipitia hamwezi jua unless mjane asimame aseme. Unapigwa kushoto kulia, you have your own emotions, watoto wanakutegemea ndio wawe na nguvu, wewe uko chini, unaenda kwenu, kwa pande ile ingine wanaona ni kama yule mwenye aliondoka ndiye alikuwa mtoto wao, yeye sio mtoto. Lakini kaa katika magoti, Mungu hata kuacha. Watu wenu wanaona ukiwa mzigo. Every time you call your sister anafikiria unataka kumwambia watoto hawana food. It is a hectic time. Lakini Baba akiwa mbinguni, yeye ni mwenye yote. Nimemuona akitupigania. So jifunze kusimama na miguu yako na kumwabudu Mungu na kumngojea. Kwa wale wengine ambao hawajipitia nyakati kama hizi, nikasema asubuhi, mwanaume hajatajwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Ama kuna mtu labda wenye wamesoma commentaries of Bible, maybe they have seen the way widowers stood. Sijamuona pahali. James 1:27 inasema ya kwamba dini iliyo ya kweli ni ya kwenda kuwatazama wajane na mayatima katika dhiki zao na kujichunga Usiingie katika ulimwengu. So men who are seated here, don't visit widows. Hata kama Roho wa Mungu amesema usiwatembelee, ita mke wako, ita dada mwingine. Let us strive. Dunia ni baya, maini maruru haitapatikana kwa urahisi, ni ujijue wewe ni nani. Mimi huwa sibebwi na lift. Nakumbuka siku moja mama yetu akituambia, akitufunza tukiwa wadogo sana, wakati wowote unapewa lift na mwanaume usikae kiti cha mbele. A story that was given more than 30 years ago. Usikae hapo na yeye, unakaa hapa nyuma. Kwa nini? Kunawezekana kumbe siku zile mae male maruru na thaa ici ngwĩciria ni maruru zaidi. Kunawezekana mtu wa kwanza atapatana na wewe, atapeleka ripoti, nimekutana na baba fulani na mke wake. Naye huyu mwingine ako hapo katika kongamano, alikuwa ameangalia vizuri. Unajua kuna watu wana kipawa cha kuchunguza, Gen Z wanasema uzoro. Alikuwa ameangalia vizuri na akaona si mke alikuwa kwa hiyo gari, ni mama fulani. So huyu ameleta ripoti innocently. Hata nimepatana na baba fulani akienda home na mke wake. Naye huyu mwingine asema okay, kumbe ameshachukua fulani. So that was a story given by my mother long time ago. Sasa siku hizi even my lovely families, kama mke wake hayuko kwa gari, I always tell my God, forgive me because I will not accept. Tunafika tu hapa. And don't give me lift, tafadhali. And I will be very clean-hearted. Sipendi lift za wanaume. Not because they are bad, but because of the messages that you are sending to the world. Huyu mtu labda alipatikana pahali pengine. Siku hii amenipea lift, niko innocent. Ni lift. Then, kumbe mama fulani ameishi akipiga duru juu ya huyo tunamjua na vile anajifanyaga. Let us strive. Nimesema kuwa chombo cha dhahabu hakitakuja tu rahisi hivi. Know yourself. It will not demean you in any way. Ni kusema no to my lift, Mungu amenipa miguu yenye nguvu. Amenipa kafia kidogo katika kibeti changu. So if I want boda boda, I'll use. Na kama sitaweza boda boda, nitatumia matatu alafu ni connect na hii route 11. I will be very much blessed. So tujiangalie, tunaishi wapi, tunakwaza watu nini, na wale ambao tunaongea tuchunge. Nimesema kuja pahali niko ni one eye, a twinkle of an eye. Don't talk about your friends, your sisters. Instead, wakati mtu anapitia stages of grieving, I just said I'll share this with the congregation so that kuna mwingine hajajua. Wakati mtu amepotelewa na mme, amepoteza mtoto, amepoteza mali kama hayo ya dada yetu, roho yake iko na vidonda. Na the stages of grieving zinaenda hivi. Number one, kuna denial. Unakataa. Ni kama hakufa. Ni kama hakuniacha huyo mme. Ni kama mali yangu haijapotea. Like I saw caterpillars working on some building somewhere. Ni kama mali yangu haikupotea, ni kama ni ndoto. Denial. Mtu anapo grieve anapitia these stages. Tuciitaga icagi, icagi cia kuhonia ngoro yarĩkia kũmĩra. Anakataa. The second stage ama the second village anaenda ni uchungu, anakuwa anger. Me, I am a witness of myself. I was so angry. Nilichukia watu. Nilisikia watu wakicheka nikashindwa, what is fun? Lazima ucheke karibu na mimi. I was so angry. Then the next stage is a stage of bargaining. Ni kama sikufanya hivi, I wish nilifanya hivi. Ni kama hatukumpeleka hosi yenye ni nzuri. Ni kama afadhali ningekuwa nyumbani if something happened when you are not at home. Ni kama ningekuwa nyumbani ningezuia a stage of big bargaining. The fourth stage, it is not a must to everybody, but is a very bad and a dangerous stage. A stage of depression. Huyu mtu kama mimi najijua, when I'm going through pain, I don't talk and I don't share. Siongeagi hata na rafiki na hutajua. Nimekutana na rafiki mmoja tu ambaye ameweza kusoma uso wangu, sijui aje, maybe kupitia kwa Roho wa Mungu. Ananiambia, and things are not right. What are you going through? Nina share na yeye. Yeye ni mamangu wa kiroho, nampenda sana.
Anaweza kusoma uchungu ambao ninapitia. So usipojua mtu anapitia uchungu na anyamaze, ataenda in a state of depression. Utaona mama ambaye anajiongeresha, utasema watu ni nini wanatumiaga kama hana, si tunakumbuka. Then the last stage is the stage of acceptance. And that's why I was saying yesterday I thought of my ring. Now we talk stories. Unfortunately, I lost my father-in-law mwaka huu tu, May. And then ikawa mzururu wa mambo magumu tena. The girl was here, the Gabriela. Akawa ndio anataka, ako stage ya identity crisis. Sasa dad, nionyesheni picha, nipelekeni kwa kaburi. She was left at 2.5 years. She's now 9 years. Sasa ni nani atakuwa babangu? Babu ndiye nampeleka kwa babu yake. Then the babu went. Sasa nitafanya nini huo mtoto? It was so hard for me. Lakini yote God has given me acceptance. The last stage of grieving. Nimekubali. I can talk about it now. There was a time singeongea kuhusu. Juzi hata nikafikiria sasa kwenda kutafuta those parents. Nikiwaona nilikuwa nafikiria maisha ambayo tuliishi nayo, Mr. and Mrs. Jao at Dr. Arthur. Juzi nikawapigia simu nikawaambia, now I want to see you, I want to come and visit you. Singeweza. Nikafikiria ring yangu inakuaga wapi sasa, nataka niitafute nivae. I have accepted. Now healing comes after acceptance. So let us walk with our sisters and our brothers with a lot of care. Tukijichunga pia tusiingie katika majaribu. Nimesema Jakobo anasema ya kwamba dini iliyo ya kweli ni ya kuchunga wajane na yatima, lakini ujichunge. Na nimepeana hapa an example. Don't go and visit ati mwanaume mwenye amefiwa wewe ukiwa dada. Don't. Hautakosa mayouth kadhaa wa mama kadhaa if you are visiting that person. Are you getting me? I know I'm talking to grown up. Utajitakasa na hautapatwa na mawaa ambayo Yakobo anaendelea kusema, ujichunge na nafsi yako. Tushirikiane, tusaidiane, tuwe vyombo vya dhahabu katika maisha yetu. Wale ambao wako katika ndoa, wamama tuwe supporters wa wanaume, wanaume tuwe supporters wa wamama wetu. Wale ambao hatuna, tuongee na watoto wetu vizuri, tuwafanye marafiki wale ambao ni wako na adults kama mimi, kwa sababu maisha lazima itaendelea na Mungu lazima atatumikiwa, na hatutasema hatutatumika kwa sababu sisi ni singles. May God bless us. May God help us to realize wewe ni chombo cha aina gani katika nyumba yake. May God help us to strive kufikia ile goal ambayo ameweka ahead of us, kwa sababu ako na taji kubwa sana. Na Biblia inasema ya kwamba taji hizi hazitafanana. Wewe ukifikiria utaishi ukiwa chombo cha bao, utapewa taji na yule ambao ni chombo cha dhahabu. Tutamani kuwa vyombo vya dhahabu ili tukaweze kumsifu Mungu wetu daima. Let's pray. Our God and our Father, we are grateful. We thank you for your word. Lord, I have spoken, but you are the only one unaweza babanua neno lako kwa watu wako. Watu hawa walikuja wakiwa na tegemeo la kusikia kutoka kwako. Umetutumia tu kama chombo. Naomba ya kwamba Bwana ukawabariki, ukawasaidie, ukawasimamishe katika mawimbi mengi ya mawingu ya dunia hii. Na Baba, wanatamani kukutumikia, wasaidie, wape njia, wape mwelekeo. Roho wako Mtakatifu akawe msaidizi wao, akawafunze pamoja nami Bwana, ili siku moja tukaweze kufurahia pamoja mbinguni. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuheshimu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. I didn't have siku chelewesha, munisamehe.
Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook,